Mimi narudia kuwaambia kwamba timu ya Mashujaa sasa hivi imeimarika kama wenyewe mnavyoiona, na nilisema kwamba sisi tunaenda kupiga kwenye mshono. Tulishawahi kupiga hii tukiwa Dar es Salaam, na nikawahakikishia jana kwamba leo tunaenda kutengeneza ushindi mwingine wa pili kwenye FA, na kilichotokea ndicho ambacho nimeongea. Tutaendelea kufanya hivi, lakini sio tu kwenye FA, hata kwenye michuano mingine itakayokutana na Simba. Sasa hivi tumecheza kwenye ligi kuu, tumecheza mechi mbili. Of course wamepata matokeo kwenye mechi mbili zile zote, raundi ya kwanza na ya pili. Lakini hiyo haina maana kwamba sisi sasa hivi tunaweza tukawa ni wanyonge. Sisi sio wanyonge kwa Simba. Simba wenyewe wanatuelewa ubora wetu kwenye michuano kama hii.
Mashujaa ameonekana bora sana kipindi cha kwanza, ameonekana kuwa aggressive sana.
Ndio.
Lakini baada ya kadi nyekundu, wewe kama afisa habari ya retaliation yako ilikuwa kwa namna gani?
Ndio.
Kwa maana ya kwa na game approach ya kocha, lakini wewe kama ukiwa afisa habari ulikuwa na template ya kiwango gani?
Of course lazima uone kama kuna hofu fulani na kuingia, kwa sababu unacheza na timu kubwa na timu yenye uzoefu, alafu unacheza ukiwa pungufu. Kwa hiyo kocha alichokifanya ni kuhakikisha kwamba anawafundisha ile technique ya defensive. Kwa hiyo wa defense, lakini wakati huo huo wao wanashambulia. Kwa sababu wakiwa na defense 100% kwa kuzuia kupitia golini, yani wawe golini, tutawaruhusu wawe wasogelee zaidi goli. Mwisho wa siku anaweza tukafanya makosa karibu na goli na wakapata magoli. Lakini alichokifanya kosa na ni kocha ni kuhakikisha kwamba wakati tupo pungufu ndio wakati na sisi wa kufanya counter attack. Twende tushambulie, turudi tujilinde. Twende tushambulie, turudi tujilinde. Lakini wakati wote tuhakikishe kwamba hatutoki golini kwao. Kwa hiyo hiyo mimi nimeiona, lakini na coach naye ameifanyia kazi. Naamini kwamba kwa ubora wa kikosi sisi hatuna wasiwasi. Kwa siku nyingine Simba hata wakija sisi tutacheza 8. Sio tu wao 11, sisi hivi tunaomba tucheze 8, sio 11 tena. Sio 11. Na tunaomba tucheze 8.
Unaomba?
Tunaomba tucheze. Kama inaruhusiwa saba inaruhusiwa, game ikachezwa, sisi tunataka tucheze 8 na Simba.
Mcheze 8.
Watu 8, mpira uanze. Wengine watakuwa wanakuja wanaingia kwa kipindi hata cha pili.
Mazungumzo yako ni kama kuna kitu ambacho umekitagetia na unaonesha ni dhahiri Mashujaa wamekomaa.
Mashujaa ni bora, lazima ukubali. Wewe angalia sehemu yoyote. Sasa hivi ukizungumzia timu za ligi kuu ambazo zimepanda, Mashujaa lazima utaiona kwenye ubora wake. Mashujaa sasa hivi huwezi ukalinganisha timu yote, sio KMC, sio Singida, wanaojiita sijui Singida, sijui Black Stars, sijui, huwezi ukalinganisha na Mashujaa sasa hivi. Huwezi ukalinganisha Mashujaa labda na timu kama wapi, kama Ihefu, kama Geita Gold ambazo tumezikuta. Mashujaa ina kocha mzuri na wachezaji wazuri na pattern nzuri, na tunacheza mpira ambao kila mtu akiuona anafurahia. Tofauti na kipindi kile cha mara ya kwanza kidogo, lakini sasa hivi tumebadilika, tunacheza mpira ambao kila mtu tukicheza huo mpira anavutiwa nao.
Afisa habari ndo kitu pekee na ndo muhimili pekee wa kuwaleta mashabiki, wanachama na wapenzi wa masuala ya kabumbu mkoa wa Kigoma. Ni nini hamasa yako kwa mashabiki wako endelee kujitokeza kwenye mechi ambazo zinafuata? Ijumaa pia utakuwa na game.
Tumeanza na hii. Tumemtoa mnyama. Tunayokuja tunaenda kuchukua pointi 3 za ligi kuu. Kwa hiyo tunakwenda kufikisha pointi 24 na kuendelea kubakia juu. Kwa hiyo sisi kwanza lengo letu ni kuhakikisha kwamba Mashujaa inabakia kwenye ligi kuu kwa kufanya vizuri, sio kuja kucheza playoff. Hiyo playoff nilishakataa. Hatutaki baadaye tuje tucheze playoff. Mashujaa inakwenda kubakia nafasi nzuri. Kwa hiyo kuanzia hiyo tarehe 12 tuna uhakika tunaenda kuchukua pointi 3 hapa nyumbani. Tukitoka hapa tumetuma salamu hizi kwa Azam tarehe 16. Ajiandae. Sisi hatujali tunacheza wapi. Tutampiga Azam kwake na tutachukua hizo pointi 3 nyingine. Yeye ataendelea kutuonyesha sisi, lakini tunamfunga. Ndio. Nafikiri kitu kikubwa ambacho kimefanya hivyo ni viingilio. Mara ya kwanza viingilio havikuwa kama hivi. Mara ya kwanza viingilio vilikuwa chini ya shilingi 5,000 na 10,000. Lakini kwa sasa hivi viingilio tulifanya shilingi 5,000 na shilingi 10,000. Kwa hiyo watu wengi wakaamua kwamba kwa uwezo wetu hatuwezi kuingia kwa viingilio hivyo. Wengi wakaenda vibanda umiza. Lakini tumeshajifunza kitu, tunaamini kwenye mechi zinazofuata tutapanga viingilio kulingana na hali ya uchumi wa Wanakigoma. Hapana, sio kwamba tumeshindwa kufanya study. Tunaangalia huu mchezo ni mkubwa, kila mtu alikuwa anahitaji kuja kuangalia. Lakini kama wewe kweli unaupenda mpira na wewe kweli unataka kuangalia mpira, hiki kiingilio cha shilingi 5,000 sio kikubwa. Tufikirie kwenye timu ambazo zinacheza Dar es Salaam. Timu kama hii Simba inacheza Dar es Salaam, unaweza kukuta kiingilio mpaka shilingi 20,000 na watu wanaingia. Kwa hiyo hawa hao ambao wapo hapa wameshindwa kuingia leo, mtu anaweza akafunga safari hapa akaenda kuiangalia Simba kule kwa shilingi 20,000, 30,000. Lakini leo tupo hapa nyumbani, watu wanashindwa kuja kuingia hapa kwa shilingi 5,000. Sasa hii kidogo inatakiwa watu wabadilike kwamba mpira lazima, kama wewe kweli unaupenda mpira, 5,000 10,000 sio pesa nyingi sana.
Lakini nawashauri tena kwenye mchezo unaofuata, sisi tutakaa tutaangalia, tunataka wana Kigoma wote waje waishangilie timu yao. Leo tumeona watu wamegawanyika, watu wanaishangilia Simba, watu wanaishangilia Mashujaa. Lakini kwenye mchezo unaofuata naamini kabisa kwamba watu wote watakuwa Mashujaa. Sio za kweli. Wao ndio wanavyoona. Sisi mpira tunaocheza kama umetuona tumecheza na Yanga tukiwa Chamanzi. Tumecheza mpira mzuri kabisa na tumefunga. Lakini hata ukiangalia sio mpira ambao tunaweza kusema eti unafanya comparison mpira tuliocheza na Yanga na mpira tuliocheza na Simba tofauti. Kama tungekuwa tunaikamia Simba, Simba isingeweza kutufunga kwenye hizo mechi mbili. Tumefungwa na Simba. Sisi tunacheza mpira kulingana na mechi, kulingana na game plan ambayo teacher amepanga. Hii bwana tuna approach hivi, hii tuna approach hivi. Wale wanapogundua mitego yetu sisi ndipo pale tunapoonekana kwamba hawa jamaa wanakamia, hawa jamaa wanacheza chini ya kiwango wakiwa na hao. Unaweza kukuta kwamba uwezo wa timu wa kocha fulani ameshindwa kugundua mitego ya Mashujaa. Kwa hiyo akajikuta anabatwa na timu ya Mashujaa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini mwingine ana uwezo akategua mitego ya Mashujaa akacheza na akapata ushindi.
Okay, sawa bana, kwa kufikia hapa
Kuna baadhi ya wachezaji hawajaonekana kwenye kikosi na ni key player na mmepata matokeo kama Ibrahim Ame. Unazungumziaje yani kutokuwepo kwake?
Ibrahim Ame kwanza ana udhuru. Ana udhuru hata leo hapa sijui kama mmemuona hapa. Hayupo kabisa uwanjani. Lakini kwenye mechi ya Coast I'm sure atakuwepo. Na tunawahakikishia wana Kigoma waje waujaze uwanja tarehe 12, waje waujaze uwanja. Pointi tatu hizo, wao ni wachezaji wa 12. Sisi tunacheza watu 11, lakini wa 12 ni wao. Kwa hiyo pointi tatu hizo mbili tunaweza tukapambania sisi, moja wanayo wao. Kwa hiyo wasipokuja wao, sisi tunaweza tukapata pointi moja kwa sababu tayari wanayo moja wao, moja tumewapa Coast, hiyo moja aliyokuwa nayo wao haingii kwenye ligi. Lakini wakija wao, maana yake sasa sisi tunakwenda kutengeneza pointi tatu zote tunazichukua kama zilivyo, tunaenda kupanda pale, tunapanda juu zaidi.
Tofauti na Ibrahim.
Uko poa? Unaitwa nani? Mbona kama vile umepoa machozi hivi? Kwa nini? Sababu kubwa ya nyie kutofanya vizuri kwenye dakika 90 za mchezo ni kitu gani? Mmesubiri matuta na matuta pia yamewaangusha.
Mimi naamini ni mipango yake Mungu, sababu timu zimecheza zimeperform vizuri na ubora umeonekana wa timu, kwa ni mipango ya Mungu, tulipanga basi twende mapenati.
Okay. Sawa, unadhani Mashujaa walikuwa bora zaidi kwenye eneo gani kipindi cha kwanza na kipindi cha pili? Kwa sababu Simba kipindi cha kwanza dakika 15 za mwanzo hawakuwa kwenye muunganiko mzuri wachezaji wote.
Hiyo ni movement ambayo inatokea uwanjani na dakika 15 za kwanza ambazo viongozi kama makocha hutumia mbinu hiyo kwa niaba ya kumsoma mpinzani ili mradi aweze kumaintain nafasi ambayo alionayo na kufanya vizuri ndani ya dakika zijazo mbeleni.
Sawa, tumeona Mashujaa walicheza pungufu baada ya mchezaji kupewa njano ya kumfanyia faulo Saido. Kwa upande wako wewe, mwamuzi alikuwa sahihi kadi ya njano, ina maana ni kadi mbili za njano, tuseme ni nyekundu.
Anaweza kuwepo sahihi kwa sababu yeye ndio anayeona, kwa sababu yeye ndio anayemiliki mchezo ule, pia anasaidiwa na viongozi na marefari wa nje ambao ni vibendera na refa baki pale pembeni. Kwa hiyo nadhani anaweza kuwepo sahihi kwa sababu ni maamuzi yake binafsi.
Wewe hauna kinyongo kabisa na maamuzi ya refa?
Mimi binafsi, mimi kama shabiki siwezi kumuingilia maamuzi ya refa kwa sababu akishaamua jambo ni saa amue penalti, hata kama sio lazima itafuniwa kwa sababu ameshaamua. Umenielewa? Ni mchezo ambao anasimamia yeye na kishatokea jambo kaamua yeye tayari haipingiki. Kutokana sasa katika ligi zetu hizo ambazo tuna VAR, hatuna nini. Kwa hiyo inatokea hiyo zeni maamuzi yake yanakubalika.
Sawa, Simba imekuwa na mwendelezo ambao sio mzuri. Tusubiri kuona mwendelezo huu au labda wataenda kujibadilisha endapo benchi la ufundi kocha atakaa na wachezaji wake vizuri na kuambia kuna mapungufu 1 2 3, kwa sababu mapungufu yamekuwa yakisemwa sana muda mwingi sana, wamekuwa wakimsema Che Malone pamoja na Enoch Inonga, lakini kwa leo tumemuona Che Malone hakuwa na ile staili yake ya kupanda moja kwa moja, alikuwa amemaintain sana kwenye eneo lake.
Simba kama Simba, Simba ni timu bora na itabaki kuwa bora, lakini kuna baadhi ya makosa madogo madogo ambayo yanaifanya timu inayumba. Unajua, unapokuwa katika mchezo kuna baadhi ya vitu vinapungua na baadhi ya vitu vinaongezeka siku baada ya siku. Kwa hiyo nadhani kwamba mchezo leo ulikuwa ni mzuri na kila mtu ameenjoy mchezo. Basi Mungu tu akupenda tuweze kuwa na matokeo mazuri. Lakini kwa Che Malone kucheza pacha na Kennedy Juma, nadhani ilikuwa ni mechi nzuri na kila mtu ameona mpira ameucheza. Nadhani ni sababu ambayo inaweza kapelekea kuwa mpira kuwa mzuri zaidi.
Sawa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.